Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Bwana. Karibu sana katika wakati huu nikiwa na somo ambalo limekuwa titled kama Toa Sadaka Ufilisike. Toa sadaka ufilisike. Ni title ambayo kidogo inaweza kuwa iko kinyume na mazoea ya wengi na mafikirio ya wengi, mitazamo ya wengi, lakini ukweli ni kwamba kutoa sadaka ni njia bora sana ya kufanya mtu akawa salama mikononi mwa Mungu. Ni njia bora sana ya kuweza kumfurahisha Mungu. Shida tu ni kwamba ni mtu wa aina gani na wakati gani ambapo unatakiwa kutoa sadaka. Sadaka ni hazina ambayo unaiweka kwa Mungu na Mungu huitazama hiyo hata wakati mgumu unapokujia, wakati mgumu unapokuja mbele yako, Mungu huikumbuka ile sadaka na kukusaidia sawasawa na ulivyokuwa ukijitoa kwake, sawasawa na ambavyo ulitoa maisha yako, ulitoa mali zako kwake, ndivyo ambavyo Mungu pia hukupa kipaumbele katika kukupa msaada. Zipo nyakati tunasoma katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tunamuona Kaini na Habili wakienda kutoa sadaka. Kaini alipeleka sadaka kutoka katika mazao ya shamba, na maandiko yanaonyesha kwamba Habili alipeleka wazao wa wanyama wake walionona, alichagua vinono akavipeleka. Na alipovipeleka, maandiko yanasema Mungu akamtakabali Habili, lakini hakumtakabali Kaini. Nini maana yake? Ni kwamba Mungu alitazama katika wote walitoa sadaka, lakini Mungu aliangalia kati ya hawa wawili aliyetoa sadaka ni nani. Alifahamu kwamba Habili ametoa sadaka, lakini Kaini inaonekana kulikuwa kuna kakinyongo fulani wakati wa kutoa sadaka. Tofauti na huyu unasoma kwamba alichagua vinono akaenda kuvitoa, lakini sio tu vinono, maana yake pia moyo wake ulitoa kwa furaha, lakini huenda huyu mwingine hakuwa na furaha wakati wa kutoa. Sasa Mungu hutazama moyo wa mtu unaotoa, si tu umetoa vingi kiasi gani. Ndio maana ziko nyakati pia Yesu, unaona watu walipokuwa wanatoa sadaka, yeye akawa amesimama anachungulia ndani ya chombo, ni watu wa aina gani wanatoa, wanatoa shilingi ngapi. Alimuona mama mjane pale anatoa, akasema mjane huyu ametoa kuliko wote. Lakini ukiangalia yule mama mjane alitoa fedha kidogo kuliko wote. Kilichotazamwa pale ni moyo ulioenda kutoa. Ulijipangaje kutoka nyumbani unavyoenda kutoa? Furaha yako ilikuwa ni kiasi gani na unajisikiaje kutoa? Ndicho ambacho Mungu ukitazama katika kutoa sadaka. Si shida, Mungu anataka sana tumtolee sadaka, lakini anatamani watu ambao mioyo yao imepona watoe sadaka, sio watu ambao wamejichanganya changanya watoe sadaka. Ndio maana wengi wanapigwa na kuumizwa sana na dunia kwa sababu ya kwenda kumtolea Mungu sadaka chafu, sadaka ovu kumtolea Mungu. Watu wamejikuta wamepigwa sana badala ya kubarikiwa kama ambavyo wao wanatafuta kubarikiwa. Wengi husikia kwamba kwa magonjwa ulionayo njoo mtolee Mungu sadaka then utapona. Badala ya kupona wamejikuta wamepigwa mara mbili yake na wengine kufa. Ni kwa sababu Mungu hana shida na sadaka, ana shida na mtu kwanza. Yeye ajitoe kwa moyo wake wa dhati, kwa moyo wa kukunjuka kwamba sasa nimekuja kwako, nimejileta. Wewe acha ujinga kama ule wa kwenda, si huendi kanisani, huendi kufanya ibada, lakini unamwagiza mtu naomba ukanitolee sadaka. Unajifilisi tu, hamna unachofanya. Mungu anakutaka wewe, hana shida na pesa yako, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, sio mali yako, sio mali yako wewe, sio mali yako wewe, sio mali yako, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu hana shida pamoja na wewe, ni mali yake, anakutaka wewe, anakutaka wewe. Ndipo nataka nikwambie kwamba hata kuhubiri, Hatuhubiri kwamba Mungu anataka watu wengi wa kumtolea sadaka.
Tukuzwa Jehova
No, no, no. Hatuhubiri watu ili watu waongezeke wa kumpa Mungu.
Java Kiara.
Ana shida na vitu Mungu. Mungu ana shida na watu. Mungu ana shida na wewe. Mungu anakutaka wewe. Hana shida na vitu vyako. Tangulia wewe ndipo uje na vitu vyako. Hicho huenda Mungu atakuelewa. Nimesema toa sadaka ufilisike. Nataka nikwambie wengi wa wanaotoa sadaka na wamejikuta wanafilisika, wanaishi maisha magumu zaidi, ni kwa sababu hawatoi kwa Mungu.
Kuna kila sababu ya kusema Mungu asante
Naomba nikuhakikishie, wengi wa wanaotoa wanatoa kwa wachungaji wao, sio kwa Mungu.
kwa kazi kubwa ambayo ameifanya juu ya maisha yangu,
Na ndio maana hata baraka walizopata ni kuwekewa mikono na wachungaji kuwa wachungaji, kuwekea mikono na wachungaji kuwa mashemasi, kuwekewa mikono na wachungaji kuwa sijui manani wazee wa kanisa, kwa sababu wao wana shida na hao ili wakukamate vizuri, wewe unaleta vingi.
alivyobadili kufikiri, kunena, kutenda na kuishi hata nyota pia ilirudi.
Mungu hana shida na pesa yako, ana shida na wewe, ana shida na moyo wako, ana shida na mateso yako.
Wengi wanaweza wakashukuru kupewa kupewa chumba, kupewa watoto
Mungu ana shida na mateso yako, anataka uje wewe, anataka ulete magonjwa yako, ulete udhaifu wako, maana yeye alikufa, alichukua udhaifu wetu, aliutwaa unyonge wetu, alizitwaa huzuni zetu.
imekuwa chanzo na ushangaza ufalme wako. Nalo ni tangazo kubwa kuko
Wewe unazing'ang'ania za nini?
kama kitendo cha kubadili tabia zangu,
Unazing'ang'ania za nini? Yeye shida yake kama ni kapu ambalo yeye kalibeba, ana shida, wewe ukaweke mle.
kubadili maneno yangu na maisha yangu.
Ni kapu ambalo anachangisha huzuni za watu, ni kapu ambalo anachangisha unyonge wa watu, anakutaka wewe na unyonge wako.
Naona kila sababu na kusema na kuimba na kutangaza zile wimbo
Pendwa, Mungu anakupenda sana wewe na anakutaka sana wewe kuliko sadaka. Na zaidi sana, hata baada ya kufika kanisani, anataka mtu aliye tayari kuyatii maagizo yake, kutii maelezo yake kuliko kumtolea.
kuambia Mungu, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu. Oh.
Yaani cha kwanza kabisa anachotaka baada ya kuokoka sio upeleke sadaka. Anataka cha kwanza baada ya kuokoka, wewe umefanya maamuzi ya kuokoka, cha kwanza anachotaka ni uanze kumtii. Hizo pesa zako zitafuata huko, akisha kusaidia zitafuata huko mbele. Cha kwanza anataka aone vile ambavyo unatii maagizo yake, unatii maelekezo yake. Katika maandiko tukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 17, utakutana na maandiko ambayo yanajaribu kuonyesha kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu anataka nini kwa mtu. Nisome katika Samueli wa kwanza sura hii ya 17 na mstari wa 22. Nisome mstari wa 22. Mstari wa 22. No. Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 22. Anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mungu hupenda watu watii kuliko watu ambao wanakwenda kumtolea sadaka. Anatamani hao, anataka hao wanaotii. Na ndio maana kuna makati anasema pia, nataka rehema wala si sadaka. Mungu ana shida na wewe, anataka aone wewe unakimbia kumsogelea yeye kuliko kumpelekea vitu vyako. Anajua ukienda wewe na vitu vyako viko nyuma. Wengi wa waliotoa sadaka wamefilisika, na ndio maana ni vigumu sana kukuta mtu anakwambia nimebarikiwa, nina mali nyingi. No, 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 no. No, wengi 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 unaowajua wewe wanaokuambia wamebarikiwa ni juhudi zao za kazi, lakini sio kwamba wamepata, na kwa sababu Mungu hawalipi watu kwa sababu walimpa. Mungu hawapi vitu watu kwa sababu wanampa vitu. Huwapa watu vitu kwa sababu ana kazi nao, na hivyo vitu anajua vitafanya kazi anayowatuma kuifanya. Hawezi kumpa vitu ili ukafanyie nini? Ukafanyie nini? Apate faida gani yeye? Huwapa watu vitu kwa sababu ana kazi nao, na watu humpa vitu Mungu kwa sababu amewapa. Hawampi vitu Mungu walivyovikuta kwa njia zao. Wewe umedanga, sijui umefanya utapeli, umefanya biashara haramu, umeua. Ndio Mungu hana shida na hizo. Ana shida na vitu alivyokupa, sehemu ya vitu vyake vilivyo safi, vilivyo vitakatifu, ndio anataka watu wamtolee hivyo. Kornelio ni moja ya mtu ambaye Mungu aliipokea sadaka yake. Yaani alikuwa akitazama moyo wake ulivyoamua kumsogelea sana yeye. Anakuambia mtu mchaji, namna alivyomsogelea sana Mungu. Mungu akasema hapana, Kornelio, sadaka zako zimefika.
Yaani aliangalia juhudi ya Kornelio, lakini bado anasema nenda kwa mtu akakwambia ya kupasayo kutenda. Ana shida na vitu ambavyo anataka yeye ufanye. Shida yake sio pesa. Pesa zifuate, mali zako zifuate, sadaka yako ifuate. Mimi nakwambia sadaka nyingi unazotoa unawatolea watu, unawapa wachungaji, sio Mungu. Ah, sio Mungu, sio Mungu. Wana shida nazo, yaani vitu wana shida navyo wachungaji, lakini Mungu ana shida na moyo wako. Utangulie wewe, vitu vifuate. Naamini unanielewa, naamini unanielewa, naamini unanielewa zaidi sana. Nafikiri utanielewa nikisoma Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12, ambapo tutaona Warumi sura ya 12 inasema hivi, anasema hivi, sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hajasema lete fedha, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, maana ndiyo ibada yenye maana. Hii ndiyo ibada ya kwanza ambayo Mungu anaitaka. Moyo wako, mwili wako wote umpelekee Mungu, ukafanye ibada kwa Mungu. Hapo Mungu hakika naamini atakubariki kwa baraka wanazozungumza, iwe za rohoni, ziwe za mwilini. Nina uhakika sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mletee moyo, mletee mwili wako. Ana shida na hivyo, mali zako zifuate. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.